Aina ya nane ya mume ndani ya ndoa, baby husband. Mume ambaye akiumwa anadeka sana kuliko mwanamke. Ni mume asiyejua wajibu wake kabisa na anakuwa kama mtoto mdogo wa kulelewa. Huyu mume wakati mwingine huwa jasiri wa kulala mpaka saa 2 asubuhi. Mke anaweza kuamka mapema kabisa akafanya kazi zote za ndani, kapika chai, ndipo mume anaamshwa. Na mume anaweza akadai, mbona mke wangu umewahi sana leo? Yaani akimaanisha kamharibia usingizi wake. Aise, hili ni bomu, acha likalipukie mochwali. Mume huyu anaweza singizia kuumwa akiwa anajisikia uvivu kwenda kazini. Mwanamke unashinda naye nyumbani, unamhangaikia, kumbe hili bwana aliumwi kabisa. Ukimwambia twende hospitali, anakujibu dawa za hospitali zina kemikali, sio nzuri sana kwa afya, nitatumia dozi ya maji nitapona tu. Mgonjwa amekuwa daktari. Lo, mama umepigwa. Tena huyu mwanaume hawezi kufanya maamuzi yake mwenyewe mpaka aulize wazazi wake au ndugu zake nyumbani. Mke akikosea anamshtaki kwa wazazi wake badala ya kuyamaliza ndani. Mke hajapika kwa wakati, anampigia simu mama mkwe. Kwa ujasiri anamwambia, mama, binti yako anayoyafanya huku ni madudu. Kama ulimfundisha achelewe kupika kwa wakati, itamponza hii tabia. Au kama mke amemkoromea na kumtukana, anaweza kupiga simu kwa mama yake huku analia akidai kwa nini mke wake hana adabu. Yote tisa la kumi, mke kojoa kitandani tu, jua ripoti imeshafika. Hata usemeje hakuelewi. Atapiga na picha ya ramani ya bara la Afrika ulioichora kwa mkojo wako kwenye godoro. Anaituma na kapsheni yake anaandika, oneni kojo kama kojo. Yaani huyu jamaa ndoa yake inakuwa ya wote aisee. Jichanganye, bleki zifeli, mke ujambe usiku. Ah, umeisha wewe. Tena ukitokea ugomvi lazima atapeleka kwa watu. Huyu mwanaume hana muda wa kutafuta utatuzi kwa akili yake. Ugomvi ukitokea ujue wale marafiki zake wote watajua, ndugu zako na hata marafiki zako. Nachompendea huyu bwana hasemi uongo wala kuzusha, anaeleza ukweli ili asaidiwe. Ila sasa anasema kwa watu wengi mno, na wote akishawaambia anawatuma, nendeni mkaongee naye yule mwanamke. Mke hauna hili wala lile. Inaanza simu ya mjomba, inakuja simu ya mama, baba, mwisho marafiki zako wote wanaongelea moja tu la wewe kukojoa kitandani. Usiwaze mara mbili, jamaa kashapiga panda, kashawalisha watu ubuyu. Msumbue kwa hilo, uliwe ya kichwa. Yaani mume huyu hata akitaka kumpiga mkewe lazima amuulize mtu, vipi kwa kosa hili nikimpiga nitakuwa nimemwonea? Omba tu jamaa aseme mwache. Akisema apigwe, chapo cha mbwa koko kinakuhusu. Akimaliza zoezi lazima atoe mrejesho kwa jamaa. Nashukuru kwa ushauri mzuri, nimemnyoosha, amekiona. Siku nyingine akanisumbua nitakuomba ushauri tena. Hilo nalo balaa ise. Muda mwingine anaweza kukuomba, mke wangu, kwa kosa hili naomba nikuchape makofi mawili tu nilidhike, niamini sitazidisha. Ukikubali unakula mbata, baada ya hapo yameisha. Mke wa mwanaume huyu jifunze kuwa na kifua kuhusu shida zake. Usijelipiza ukasema na zake unazitoa. Kisha waambie watu wako wa karibu kuwa ndivyo mume wako alivyo. Chambua sana mawazo ya watu. Wengine watakuambia achana naye na wengine watakuambia muombee sana kwa Mungu. Kama mchumba wako unapenda kumuita baby, basi ndio huyo baby aisee. Endelea kubebika, tukutane kwenye ndoa. Mpaka hapa sina la ziada. Next time namba 9. Endelea kukosa wa kuchagua tu. Tupo karibu na mwishoni kabisa. Kila la heri, bye bye.